Mpangilio wa nondo za chuma kwenye footing, namaanisha kwenye msingi wa jengo. Hapa sasa tupo chini kabisa inapoanzia jengo lenyewe, inapoanzia ghorofa. Mpangilio huu unaonyesha kwa uwazi jinsi nondo au unaweza sema vyuma vya ujenzi vinavyopangwa kwenye footing ili kuhakikisha msingi imara na salama kwa jengo. Slabu ya footing, msingi mkuu unaosambaza uzito wa nguzo na jengo kwenda ardhini. Upanuzi wa footing project, sehemu inayotanuka nje ya nguzo kusaidia kusambaza mzigo vizuri zaidi. Nondo au reba huwekwa kwa pande zote mbili kupambana na nguvu za kupinda na kukata. Nondo za kufunga, assembly stirrups. Sasa hii hapa nondo za kufunga hizi, nikisema hivi wengi hawataelewa, lakini jina maarufu ambalo tunalotumia la Kiingereza ni ring beam. Ndivyo nao nilivyokuwa vimezunguka hizo nondo zimekaa katikati, zile ring beam zimezunguka pembeni. Angalia kwenye hizo nguzo wima, ndio hizi ninazozungumzia nondo za kufunga stirrups. Hushikilia nondo kuu zisiweze kusogea na kuongeza uimara. Nondo za nguzo, column stirrups. Nazungumzia sasa hizo wima kabisa moja kwa moja. Nondo za nguzo huimarisha nguzo wima na kusaidia kusafirisha mzigo kwenda kwenye mzigo. Kiwango cha juu cha footing kinaonyesha usawa wa juu wa footing baada ya kumalizika kumwaga zege. Vipande vya zege, cover bricks. Cover bricks hivi unaziona, unaviona hapo, vimewekwa hapo vipande vya zege, alafu nondo zimekalishwa juu yake hapo, ndio tunavyozungumzia. Huweka nafasi sahihi kati ya nondo na foam ili zege lifunike vyema nondo zisishambuliwe na kutu. Hizi zinakuwepo nondo za chini hivi unavyoona vimelala vidogo vidogo hapa pembeni, na pia vinafungwa kwenye nguzo wima hizo zilizosimama vinafungwa humo pembeni. Mpangilio huu unahakikisha uimara wa msingi, usambazaji sahihi wa mzigo, kudumu kwa muda mrefu, usalama wa jengo lote. Kuelewa uwekaji sahihi wa nondo kwenye footing ni muhimu sana kwa ujenzi salama na wa kudumu. Upinde sahihi wa nondo, nafasi kati ya vyuma na mpangilio wake huwezesha mzigo kutoka kwenye nguzo kusafirishwa vizuri kwenda ardhini. Msingi imara ndiyo jengo imara. Karibu Mjenzi wa Nyumba TZ, tunatoa huduma za kitaalamu za ujenzi ikiwemo usanifu wa ramani za nyumba, namaanisha kuchora ramani za nyumba, usimamizi wa ujenzi, site supervision, ushauri wa kitaalamu wa ujenzi, makadirio ya gharama BOQ, Bill of Quantity, michoro ya miundo, structural drawings. Wasiliana nasi kwa simu ya kawaida hii au message za kawaida 0712 93 70 90, au unaweza kuwasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp namba hiyo ambayo unaiona hata hapo kwenye video ambayo ni 0765 93 70 90. Pia kuna email ni info@mjenziwanyumbatz.com, website ya mjenziwanyumbatz.com. Naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ ili na wengine zaidi waweze kupata elimu hizi. Karibu sana na asante sana kwa kunisikiliza. Uwe na wakati mwema.